Mimi kusema ukweli, kila nikikaa nikifikiria, najibawabu, najitafuta, najitawanya, lakini najisikia tafashi. Sielewi. Yaani sielewi, kila nikimwangalia mke wangu, yaani inaleta inakataa, sijui nini tufanye. Maana tunahangaika lakini bado hatujapata ithibati kamili. Hali ya mke wangu bado sio nzuri, eh? Mke wangu anaumwa na wanja wake.
Unajua bwana shemeji, mimi nilikwambia hili swala. Hili tatizo kuhusu dada ni la hospitali. Si unanielewa? Lakini wewe ukaona mimi nazungumza kitu akili yangu sio kama imenoki, sieleweki, sina maana yoyote na sina chochote ambacho naweza nikakushauri.
Hapana, hapana. Wewe ukisema hivyo unakuwa kama unanisimanga. Si umeshanielewa? Huyu chanzo cha ugonjwa wake tulikuwa tuko ndani tunacheza karata, tukasikia dirishani kuna mtu anaita kishepu, kishepu, tunatoka nje hatukuona mtu yoyote, kumbe kaitwa na jini. Wewe leo hii mtu anaitwa, tunasikia mambo ya ajabu ajabu, mara mapaka yanalia, mara kitu gani, unakuja kuniambia ni ugonjwa wa hospitali. Ugonjwa wa hospitali itakuja kuitwa na mtu afu tutoke nje tusimuone. Hebu acha mambo yako bwana, usilete habari zako za kijinga jinga. Wewe ndugu wangu unataka tufanyaje? Hebu tuzungumze sisi kama.
Kaka, mimi nachoomba jamani, tusigombane sisi kama familia. Hali ya wifi kama mnavyoiona, cha msingi tumsikilize tu, tumwaishe hospitali, la sivyo atazidiwa zaidi.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tuje kama wanaume bwana.
Sasa wewe shemeji ndio wewe huku ndio mwenyeji. Mimi sijui chochote, kama unavyojua mimi ni mgeni na nilikuja kwa swala la dada kwamba anaumwa. Wewe ndio mwenyeji, unajua jinsi gani ya kufanya mchakato ili tujue hela tunazipata vipi tumpeleke hospitali.
Kwa hiyo hapo sasa hivi tubadilishe uwanda, tujaribu katika mambo ya hospitali eh?
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Sasa tukisema tutoke kama familia hapa na mgonjwa mpaka hospitali si chini ya 40,000, 50, 30. Wewe hauna hata 30 huko katika mitandao.
Zitokee wapi? Na hela zote nilizokuja nazo umeziona na zimetumika zote huko huko ulikosema tupeleke. Wewe ndio mwenyeji hapa katika hiki kijiji. Unajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mchakato uende, hela ipatikane tumpeleke dada hospitali.
Sasa mimi nahangaika vipi? Muda wote tuko wote hapa tunahangaika, nahangaika vipi? Mnanichanganya sasa, naanza kujisikia kiyanga yanga cha mwili, nafanyaje? Bwana, hebu niacheni mimi nitajua sasa nafanya vipi kupata hiyo pesa. Maanake naona kama mmenisusia. Familia yako mpo kibao, mna mandugu mpaka madiwani, mna ndugu wengine wana hela, lakini wote wamekaa kimya, mnaniachia kisa kuja kuoa, hamna huruma na roho yangu. Bwana, hebu wewe anda uji, wewe kaka muangalie mgonjwa mpepe enzi, nitajua anapata wapi hiyo pesa. Mnanivuruga sasa. Hapo mnanivuruga wallahi.
Mkojani.
Vipi bwana, tunani?
Salama kwema?
Kwema bwana.
Ndio, maendeleo vipi?
Bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, akuchi kuna kucha, Mwenyezi Mungu hajatumba kunguru, tunapumua bila ushuru. Ninachotaka kukisema bwana Mandondo, ndugu yangu, nimekwama.
Ndio. Umekwama wapi?
Nilipokwama bwana, kama unavyojua mke wangu anaumwa. Shida yangu niazime 30,000 au 40, eh? Uniazime ndugu yangu, baada ya muda fulani nakurejeshea pesa yako.
Kwa bahati mbaya ndugu yangu bwana, nilikuwa hapa natoka shambani kwangu. Shambani kwangu kuna mananasi nilikuwa nimeweka vibarua. Sasa natoka kuwapelekea zile hela ambazo ulikuwa unanidai kwa sababu ulikuwa unapalilia nini nyasi nini. Sasa nikisema moja kwa moja nifika kwa Mkojani nikawasalimia kwa sababu nilipata taarifa kwamba kuna mgonjwa anaumwa.
Anaumwa homa kubwa, magonjwa makubwa ya kidunia. Hebu niazime 30,000.
Si nishakwambia 30,000 sina Mkojani bwana na wewe. Unaona bwana?
Hivi wewe Mandondo utakuja kunisaidia lini kwenye maisha yako? Au unasubiria nife ulete ubani na sanda? We mara 10 kila nikikufuata kukukopa hela, we hela huna. Mara ya kwanza nimekausha, mara ya 10 leo nimehesabu. Kila siku mara nimetuma pesa Shinyanga, mara ndugu yangu nimetoka kulipia ruku, mara ndugu yangu sio nimetoka kufanya hivi. We bwana una roho mbaya.
Mara 11 mimi nitakusaidia.
Wewe bwana una roho mbaya. Kwa hiyo itakuwa hiyo safari ya 11 mimi kazi yangu kukukopa wewe tu, sina pesa. Wewe bwana una roho mbaya. Hata huko kanisani unajifanyia una utumishi, sijui una kitu gani, unajifanyia una uzuri ya ibada, una lolote. Roho mbaya imekuja. Binadamu gani huna huzuni na wenzio?
Kanisani lazima bwana.
We mara 10 na kukupa pesa ndugu yangu, kila siku unanipiga piga saundi. Eh bwana, tuachane na mambo ya 30,000. Wewe una bei gani?
Ilibaki shilingi 500 tu mfukoni.
Una shilingi 500?
Ndio.
Eh bwana, sasa sikia bwana. Hiyo 500 hebu nipe hivyo hivyo ndugu yangu.
Sababu emotion tanuri na nini?
Kwa hiyo bwana una roho mbaya. Kuanzia leo tusijuane. Hebu nisikilize. Kuanzia leo usinijue kwenye maisha yako. Ukiniona napita huku pita huku, kama nimekupata laka 3. Nikipita kushoto pita kulia, nikipanda kwenye daladala shuka. Nitakuja kukuua Kiarabu. Nitajivalisha mabomu nikuone nikukumbatie tu lipuke. Putilia mbali, pwetelea pwete. Hebu toka bwana. Wewe sasa nakwambia nitakupa kesi umenibaka ufungwe. Wewe mtu gani una huruma na wenzio? Na ukifungwa ni miaka 30 na msamaha wa rais ushaisha. Sijui utasamehewa na nani mbwa wewe.
Nikubaka kwa bibi na mwana angiri.
Toka zako bwana.
Ndakubaka kwa bibi na mwana angiri.
Toka huko.
Mbuzi wewe.
Mtu gani una huruma na wenzio? Mtu gani una huruma na wenzio? Unakuwa kama shetani.
Uone watu huruma. Eti bro kweli mtu akuonee huruma namna hii, mtu unateseka unataka kumkopa hela, yeye anakuletea namna gani vipi bro kweli?
Sasa mimi nakwambiaje? Sumu ya panya inaua panya, sumu ya mtu inaua mtu.
Sawa. Tumalize hiyo. Wewe umekataa kunywa?
Nikupe wewe unywe kwanza. Wewe umekubali umekataa?
Mimi nishakwambia inaua mtu, sitaki kufa.
Unakufaje wewe? Niamini mimi haufi kunywa.
Wewe mbona unapenda kubishana? Tutafute mtu.
Mimi nakupa unywe.
Na mimi ninachokwambia hivi, kuna sumu ya panya, sumu ya mamba, sumu ya mende. Ukinywa mwanadamu yoyote mwenye figo, moyo, maini, unakufa.
Kila sumu ina sehemu ya kwenda. Sumu ya panya ipo kwa ajili ya kuua panya. Sumu ya mbu ipo kwa ajili ya kuua mbu. Sumu ya mamba ipo kwa ajili ya kuua mamba. Sio wajinga kuandika pale juu kwamba hii ni sumu kwa ajili ya panya, ujue inaua panya. Sasa wewe mtu inakuuaje wakati panya ni kitu kidogo, wakati mtu ni dude hili, unakufaje kijinga jinga?
Wewe uliona wapi sumu ya mtu?
Zipo.
Sikiliza, tusibishane. Wewe usitaki kunywa na mimi sitaki kunywa. Tutafute mtu aliyokuwa tayari kunywa, tumpe sumu ya panya, tuone anavyokufa ili uamini sana.
Sasa ili kukuonesha mimi na uhakika, natoa 30,000 wewe toa jiwe.
Ah, mimi natoa 30,000 wewe kajiwe.
Fresh?
Ndio.
Ila utakuwa umenila.
Sijakula.
Mimi nataka hela yako.
Na mimi nataka hela yako.
Basi mimi natoa 20,000 wewe weka 10,000.
Nakwambiaje? Mimi natoa 30,000 wewe weka jiwe.
Mimi nakula hela hiyo mwanangu.
Hamna shida.
Zetu tukatafute na afu uone. Njoo huku.
Jamani, Zamida. Kuna habari gani? Bwana dakika moja. Dakika moja, 1 minute. Dakika moja. Anaendelea. Anaendelea vizuri. Yuko bulbul. Hebu dakika moja ndugu yangu. Wewe mwanamume, sijui umeshanielewa. Kuna vitu vingine tunaongea mimi na wewe kama wanaume.
Sawa kabisa.
Sio tunashirikisha mademu, yule mdogo wangu ni demu na dada yako ni demu. Kwa hiyo tunazungumza vitu vya kiume. Sijui umeshanielewa. Mimi nimehangaika kutafuta 30,000, nimekosa. Kila ninomfuata kumkopa hana pesa. Lakini bwana anasema bwana Mungu hamtupi mja wake. Nimefika sehemu nimekutana na mabwana fulani wawili. Wale mabwana ni watu wa promotion. Wana promotion yao. Katika uchunguzi wao wanamtafuta mtu ambaye anaweza kunywa sumu kwa shilingi 30,000. Mimi nikauangalia ule mchongo nikaona mimi natafuta 30,000. Nimewambia naweza, lakini nikamwambia niacheni nirudi nyumbani. Alafu saa 10 tukutane sehemu kwa ajili ya mimi kunywa sumu. Nikinywa sumu ananipa 30,000. Kwa hiyo mimi ninachokitaka bwana Kirangaso, mimi nakwenda kunywa ile sumu ya panya, wewe unanitafutia maziwa ndani, kuna maziwa ya mgonjwa. Ukiniona nimekunywa tu ile sumu ya panya, unakuja na ile glasi ya maziwa unaninywesha, natapika. Kutapika unalipwa 30,000. Kwani nitakufa? Natumia akili katika kuendesha maisha yetu bwana.
Sasa ndugu yangu, unaona umeshaanza kuchanganyikiwa. Yaani umeanza kuchanganyikiwa kabisa. Wewe unaenda kunywa sumu ya panya kabisa kwa sababu ya mgonjwa.
Bwana usiniambie mambo ya kipumbavu bwana. Nimekuita, nimekuona mtoto wa kiume rijali, una akili timamu na kuna uoneza unazungumza vitu vya kipumbavu. Wewe unanionea huruma wakati nafanya vitu vya msingi kwa ajili ya maisha yetu. Kwani si nasaidia familia au unaniona mimi bwana nitakupiga chuma sasa hivi?
Kuna nini?
Huyu mimi namuelewesha vizuri kuhusiana na masuala. Wanaume tunatakiwa tu tunanyoa ndevu. Ndani kwangu kuna dawa za mgonjwa. Alafu chini ya uvungu kuna matandabui. Hebu nenda kafagie. Wewe mtoto wa kike, vitu vingine nao wanaume kwa wanaongea unajiweka mbele mbele kama kitambi. Hebu ingia ndani bwana. Takuchanjia sasa hivi. Ingia ndani kafagie. Wewe ninavyokuelekeza kitu Kirangaso unatakiwa unielewe. Si unanielewa ndugu yangu? Unatakiwa unielewe. Mimi nakuelekeza kitu kwa maslahi ya dada yako. Yule ni dada yako.
Sasa bwana shemeji, nakwambia kabisa, hilo jambo unaloniambia mimi ni la upumbavu na halina maana yoyote nakueleza.
Kwani unakufa weye? Unakufa weye? Haya tufanye nakufa. Sina kufa mia na maisha yangu.
Ile ni sumu wewe, ile ni sumu, utakufa.
Bwana wewe tumia akili na wewe, panya mdogo mwili wote huu nakufaje kwa sumu? Na kilo 90, panya afiki hata robo kilo. Hebu nasikia bwana. Usitake kunikorofisha. Fuatisha ninachokuelewesha huu mji wangu. Unachotakiwa kukifanya wewe uje na kikombe kama nilivyokuelewesha. Ukiniona tu nakunywa ile sumu ya panya, wewe unakimbia unanipa glasi ya maziwa natapika. Kutapika unalipwa 30,000.
Mkojani ushauriki ndugu yangu. Kama unaona ile swala linakufaa wewe, sawa, haina shida.
Unakufa weye?
Lakini hilo ni tatizo, ile ni sumu ndugu yangu, utapotea wewe.
Kwani unakufa weye?
Haya, kama unataka hivyo sawa, haina shida. Mimi nitafanya unavyotaka. Lakini kaa ukijua kabisa hapa tutakuwa na maiti moja na mgonjwa mmoja.
Haina shida, tushazoea kufa Warabuni. Unakufa weye? Hebu nisikilize. Tulifanya hilo jambo kama nilivyokuelekeza.
Sasa hivi
Ndio Pia kashaingia upepo huyo.
Aje.
Bwana. Bwana vipi ndugu zangu?
Ah, PDG.
Bwana, poleni kwa kunisubiri.
Asante.
Mipango iko vizuri kama tulivyokubaliana.
Full complete, yani vitu viko vizuri kabisa.
Ndio vile vile.
Vile vile hamna tatizo.
Sawa, hakuna shida. Sasa mimi unajua bwana, sipendi mambo ya kona kona. Mimi napenda straight to straight. Sio, umenielewa vizuri? Mimi hiyo sumu nakunywa. Sio, umenielewa? Lakini kitu ninachokitaka hela yangu kwanza.
Kunywa kwanza sumu, usipokufa tunakupa hela yako. Kwani ugumu uko wapi?
Ah, nyinyi mnataka kunidhurumu sasa.
Sasa tunakudhulumu wakati hufi. Mimi nakwambia hufi.
Bwana, mambo hayo tutagombana bwana.
Ngoja. Usione kama sisi wazulumati. Pesa hii hapa.
Sasa
30,000 hapa.
3000 na hela.
Fanya kazi uchukue hela yako.
sijafosiwa na mtu yoyote. Mimi nataka niwaonyeshe kwamba hiyo sumu mnaobishana ni sumu ya panya, alafu mimi ni binadamu. Ili mradi tu kama mmenunua sumu ya panya, mimi nakunywa. Sio sumu ya binadamu bwana. Acheni kudanganya danganya watu. Sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya binadamu, sumu ya binadamu. Ninachokitaka ni 30,000 kwanza.
Kunywa sumu kiustaarabu, utapewa hela kiustaarabu.
Ninachokitaka kwanza ni pesa yangu. Kama mtaki niondoke.
Basi ngoja. Chukua hela.
Weka.
Ila hii hela asiweke mbali.
Weka.
Ikae juu. Shabure huyu anakufa huyu.
Haina shida. Mnafikiri mnaelewa? Nyie mkijua za hivi, tunajua za hivi, tunapanga za hivi.
Baba changanya.
Au sio?
Changanya sumu hiyo.
Yaani
Kiubua. Wenyewe mnaona mmenikomaa. Sisi ndio watoto wa mjini.
hiyo inamtosha.
Au sio?
Bwana, sikia nikwambie.
Usipokufa vizuri, ukifa pia usitulaumu.
Tulia. Hii sumu ni sumu imechanganywa na sumaku.
Sasa.
Ukipiga baba unyanyue hata mguu. Unaganda hapa hapa na kifo ni hapa hapa.
Na situlaumu.
Sawa, bwana Masela. Wewe kuna sumu nyingine umerudisha. Hii nyingine naomba niweke hapa kama ugoro. Sisi unafikiri tunaogopa vitu hivi? Sumu nyingine naweka hapa kama ugoro. Mimi ndo mkojani, mnanitishia na sumu. Sumu sisi tumekunywa toka zamani. Toka tunazaliwa tupo kwenye sumu.
Unajua wewe unakufa. Unajua unakufa kigaidi sana wewe.
Nataka nionyeshe maajabu saba ya dunia. Kama ushawahi kusoma maarifa ya jamii, kuna somo la maajabu saba ya dunia. Ndo haya.
Advertise hiyo.
Anaweka kwenye ugoro, alafu hiyo nashushia bwana.
Weka.
Alafu siku nyingine nitaambia mnitengenezee chapati ya sumu ya panya.
Ha.
Wacha wewe.
Weka mzee.
Weka baba.
Vipi utakunywa? Unajua jamaa ana roho ngumu.
Natenda kuchimba kaburi tunachukua sisi kwa mzee.
Unaona bwana?
Piga na hii baba. Mungu anampenda kwa kiasi, ila muda si mchache atampenda zaidi.
Mimi nilikuwa nakutania. Mimi najua hii ngoma inaua. Nilikuwa nakutania kule, najua ngoma inaua. Kanywa. Kuwa na roho ya uvumilivu. Kuwa na roho ya uvumilivu. Kama konyagi, kama konyagi. Baba. Unajisikiaje? Kitambi kina balagumu balagumu.